Ni katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani maarufu kama Mei Mosi, siku maalum kwa ajili ya kuheshimu michango ya wafanyakazi katika sekta mbalimbali, kusherehekea bidii zao na kutambua haki zao, ambapo mkoani Mtwara mashirika yasiyo ya kiserikali takriban 20 wameadhimisha siku hiyo kwa kukutana pamoja wakurugenzi na wafanyakazi wa mashirika hayo, kufurahi na kupeana mawazo mbalimbali na kujadili changamoto mbalimbali ikiwemo suala la maslahi kwa wafanyakazi. Sherehe zilizofanyika katika ukumbi wa Police Mess manispaa ya Mtwara Mikindani. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Asante. Kwa jina naitwa Fidea Rwanda, mimi ni katibu mtendaji wa mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara, Mtwangonet. Leo tuko hapa ukumbi wa Polisi Mesi Mtwara kwa ajili ya tumekutana mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara kwa ajili ya kusherehekea siku ya Mei Mosi. Kikubwa ni kukutana, kufahamiana kwa kina, lakini kujadili kwa kina shughuli ambazo tunazifanya, changamoto ambazo tunazokutana nazo, lakini pia kujadili mafanikio ambayo tunayafanya na kujipongeza. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa, kukutana pamoja, kufahamiana, kufurahi na kutathmini shughuli tunazozifanya, changamoto, lakini pia kuona tunaendaje mbele katika kuhakikisha tunafikia malengo ya kuanzisha kwa mashirika yetu, lakini kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Mtwara na mkoa wa Mtwara kwa ujumla. Kwa hapa tumekutanisha mashirika takriban 20 ambao tumekutana hapa na washiriki takriban 100 ikijumlisha wakurugenzi, lakini wafanyakazi, lakini na volunteer ambao wako kwenye mashirika yetu. Kwa pamoja tumekutana hapa kwa ajili ya kusherehekea siku hii na tumepata nafasi ya kujadili kwa kina mafanikio na changamoto ambazo tuko nazo, na mwisho wa siku tumeweka mikakati ya kutatua changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Lakini pia tumetumia nafasi hii kuwapongeza watu ambao wanafanya vizuri kwenye mashirika yetu, ikiwa ni njia mojawapo ya kuongeza motisha kwa ajili ya kuboresha utendaji zaidi kwenye mashirika yetu na sekta kwa ujumla.
Naitwa Komba, ni mkurugenzi wa shirika la FAWOPA Mtwara, lakini pia ni mwakilishi wa baraza la NACONGO, kwa maana anawakilisha mashirika ya kiserikali kwenye baraza la taifa. Leo tunamshukuru Mungu kwamba tuko hapa tunafanya tukio la kihistoria kabisa, tukio la mashirika yasiyo ya kiserikali kuadhimisha siku ya wafanyakazi.
Tafadhali, kuepusha migongano ya kimaneno, naomba uhakikishe umekaa kwa mstari ukiwa na kuponi yako tafadhali, kuepusha ile migongano isiyokuwa ya lazima.
Huu ni utamaduni ambao hatuna sana watu wa mashirika yasiyo ya kiserikali kushiriki kwenye siku ya wafanyakazi, lakini kwa mara ya kwanza sisi mkoani Mtwara kupitia wilaya ya Mtwara leo tunaazimisha siku ya wafanyakazi, na hapa tumekutana mashirika karibu 30.
Ulinzi ni mkali kweli kweli, tafadhali sogea na kuponi yako.
Tumekuwa tunazungumza na tumepokea, sisi kama wakurugenzi tumepokea changamoto kutoka kwa wafanyakazi, na sisi kama wakurugenzi pia tumezipokea hizo changamoto kwa maana ya kuzifanyia kazi, lakini pia tumekumbushana wajibu wetu sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali, tumewakumbusha wafanyakazi wajibu wa sisi wakurugenzi. Kwa hiyo imekuwa ni moment nzuri sana ya wafanyakazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali kukutana na kuzungumzia masuala yanayohusu kazi zao, na inawezekana Mungu akipenda mwakani tutakuja tukiwa tayari tumeshaanzisha chama cha wafanyakazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo moment, ni kitu kizuri sana ambacho tumekianzisha, na mimi naamini hiki ni kitu kinaanza hata kwenye ngazi ya taifa bado hakipo, ndio kwanza kinaanza. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tunajivunia, na mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa tunaenda kuhitimisha tukiwa tumeshiriki kwa hali ya upendo, hali ya juu sana. Mjadala umekuwa mzuri, matunda yamekuwa mazuri sana.
Katika kuhakikisha wanasherehekea vyema na kuiishi kauli mbiu ya mwaka huu isemayo nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha, mashirika hayo yametumia siku hii adhimu kwa kufanya tafiti ndogo katika mashirika mbalimbali na kukusanya maoni ya wafanyakazi katika mashirika hayo. Na haya ndiyo makubaliano ya wafanyakazi katika mashirika mbalimbali mkoani hapa, kama anavyoeleza Samuel Meng'anyi ambaye ni mmoja kati ya wafanyakazi kutoka shirika la Msoapo.
Kwa majina ninaitwa Samuel Meng'anyi, ni afisa rasilimali watu kutoka shirika la Msoapo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya pia kuungana na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya siku ya watumishi duniani.
Nini mmekikusanya zaidi kutoka kwa wafanyakazi kama changamoto kufikisha kwa wakurugenzi?
Na okay, siku ya leo ni asili yake ilikuwa ni watu kuonyesha malalamiko juu ya habari ya ustawi wao. Kwa hiyo na sisi pia tumeona katika yale mashirika ambayo yameshiriki katika hili tukio, itakuwa ni vizuri kwa pamoja tukusanye maoni yao na malalamiko yao kwa pamoja na tuyawasilishe kwa ajili yao ili kusudi wajue ni nini ambacho watumishi wao kipo ndani ya mioyo yao. Ishu kubwa ni kwa ajili ya kuboresha ustawi wa watumishi. Hilo ndilo lengo kubwa.
Kipi kilionekana changamoto zaidi?
Kilichoonekana changamoto kubwa ni uelewa wa masuala ya usimamizi rasilimali watu, na pia ofisi nyingi hazina wataalamu ambao wanaweza wakashauri wa viongozi juu ya habari ya usimamizi wa watu. Hiyo ndio changamoto ambayo pia imekuwa ni kubwa, hata pia uelewa wa watumishi wenyewe juu ya habari ya changamoto ambazo zinatakiwa wakutane nazo, na hata ni wapi ambapo sehemu ya kuziripotisha hizo changamoto ni kitu ambacho kimeonekana ni kikubwa, na ndio maana tumeomba hata mwamvuli wa Mtwangonet waweze kutengeneza kamati, na ile kamati iwe na wataalamu ambayo itawasaidia kufafanua zile changamoto ili kuweza kutatua na kuboresha ustawi wa watumishi katika mashirika ambayo ni asasi za kiraia kwa ajili ya mustakabali wa baadaye.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.